Nataka kuwakumbusha umuhimu wa kuisemea serikali kama mojawapo wa mawasiliano nje ya serikali. Katika eneo hili hatujafanya vizuri sana. Viongozi tumekuwa wazito kuyasemea mafanikio mengi tunayoyapata na hivyo kuwaacha watu wengine kuendelea kufanya upotoshaji. Kuna msemo unaosema uongo ukisemwa mara nyingi huwa ukweli. Serikali au serikali yetu imefanya mambo mengi yanayoondoa shida za wananchi. Hivyo ni wajibu wetu kutoa taarifa za jinsi serikali ilivyotatua shida hizo. Kiongozi wa kisiasa, nimewahi kuona kiongozi wa kisiasa akizungumzia au akiilaumu serikali kwamba serikali inatumia fedha nyingi kutafuta vyanzo vipya vya maji kupeleka maji kwa wananchi, lakini kuna visima kadhaa vilichimbwa nyuma na serikali imeviacha, lakini tunakwenda kutumia fedha nyingi kupeleka maji kwa wananchi. Sasa jambo kama hili, na ni kiongozi huyu huyu ambaye kuna kipindi yeye mwenyewe alisema, kwa mfano Arusha hapa, kwa mfano kulichimbwa visima vingi, lakini maji yote yalikuwa yana chumvi, hayakuwa maji yanayofaa kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, hasa kunywa na mambo mengine. Sasa kiongozi huyu huyu anarudi leo anasema kwamba serikali imeviacha visima, tumekwenda kutumia pesa nyingi kupeleka maji, kutafuta vyanzo vingine kupeleka maji kwa wananchi. Sasa wizara inayohusika na hili ilitakiwa kusimama haraka kujibu, kutoa facts, figures na kumueleza kwamba kwa nini visima hivyo viliachwa na kwamba vimeachwa au havikuachwa. Nakumbuka wakati wa shida ya maji Dar es Salaam, ni visima hivi hivi ambavyo viliwekwa akiba ndivyo viliwafaa wananchi. Sasa mambo kama haya muwe wepesi kutoa majawabu mnapomsikia mtu anapotosha. Sasa huu ni mfano mmoja, lakini kuna mifano mingi ya aina hiyo. Muwe wepesi wizara zenu kutoa taarifa. Najua kila wizara ina kitengo cha habari. Vitengo hivi vinatumikaje? Vinatumikaje? Vipo tu, vimekaa, havifanyi kazi. Lakini bado mawaziri mmeajiri maafisa wenu habari binafsi, baadhi yenu, wa kutoa taarifa zenu na sio taarifa za serikali. Sasa mambo kama haya tuende tukarekebishe. Na ni matumaini yangu kuwa mada kuhusu swala hili itatukumbusha wajibu wetu huo kama viongozi na wasemaji wakuu wa wizara zetu. Niendelee kuwakumbusha kuwa ni muhimu utoaji wa taarifa uzingatie taratibu tulizojiwekea ili kuepuka kutoa taarifa zinazokinzana ndani ya taasisi moja, ndani ya serikali moja. Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Huyu anatoa figa hii, huyu anatoa takwimu nyingine. Hiyo haitaenda vizuri. Vile vile, kama mlivyosikia, tutakuwa na mada juu ya utulivu na usalama wa nchi inayotukumbusha wajibu na ushiriki wetu kama viongozi katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama dhidi ya maadui zetu wa ndani na nje. Ndugu washiriki, katika mkutano huu pia kuna mada inayohusu kutegemeana kati ya serikali na sekta binafsi. Napenda kuwakumbusha juu ya umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi hususan katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Maendeleo makubwa na ya haraka yanapatikana kwa kufanya kazi na sekta binafsi za ndani na zile za kimataifa. Kwa kutambua hilo, ni lazima kwetu viongozi kuhakikisha kuwa ofisi tunazoziongoza zinakuwa wezeshi badala ya kuwa vikwazo kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Kila mmoja wetu ahakikishe kuwa anavutia ustawi wa sekta binafsi nchini. Narudia tena, tuepuke kauli zinazowafanya wawekezaji kutilia shaka dhamira ya serikali. Tunapokwenda huko nje, tunakwenda na lugha nzuri. Tumefanya hivi, tumerekebisha hiki, kuna hiki, tunawaita njoni mwekeze kwetu. Wanakuja kwa wingi. Wanapofika maofisini, maneno wanayoyapata yanawarudisha nyuma. Na nataka niwaambie, katika dunia hii ya utandawazi, dunia yenye mitandao, likikutoka neno moja, mwekezaji akilichukua na kuliweka kwenye mitandao huko ya kilimwengu, Kulifuta hilo neno ni shida, au kuifuta hiyo impression uliyompa ni shida, na hiyo impression inasambaa kwa haraka dunia nzima. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kuwa makini na kauli tunazozitoa. Ndugu viongozi, kwa kuhitimisha, ni matumaini yangu kwamba maneno haya ya utangulizi yatatupatia misingi ya tafakuri katika mada zitakazotolewa katika siku tatu za mkutano wetu. Katibu Mkuu Kiongozi alisema mada kuu ni ile utakayoitoa wewe mheshimiwa. Mimi sina mada Katibu Mkuu, nilikuwa nagusia gusia tu kukumbusha, lakini nitashiriki kidogo ili nichangie kwa mifano halisi ninayoiona toka nimekaa hapa, mifano halisi niliyoiona inayotokea. Kwa nitashiriki kidogo ili niione kama case studies, halafu mjifanyie kazi. Halikuwa lengo langu kutoa hotuba ndefu, bali nililenga kuwakumbusha tu baadhi ya maeneo yenye changamoto ili kusaidia mjadala na kuwapa watoa mada wetu uwanja mpana wa kusema. Hivyo watoa mada watakuwa huru kueleza kwa kina mifano baadhi ya maeneo niliyoyagusia na mengine wao wanayoyajua. Rai yangu kwenu washiriki wa mafunzo haya ni kushiriki bila woga, bila kujali nyadhifa zenu, bila kujali nikirudi waziri wangu ataniambia nini. Hapa tuko, wanasema tuko mkoleni, sio? Tunasema zile kasoro zetu tunarekebisha, tukirudi tukafanye kazi. Sasa kama mtaogopa kusema, tutarudi na yale yale. Jipime kwenye miko ya kiongozi bora, umo katika hao. Mwisho kabisa niwashukuru tena watoa mada waliokubali kuja kuchangia ujuzi na uzoefu wao katika mkutano huu. Nishukuru pia kamati ya maandalizi ya mkutano huu kiongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi kwa kazi nzuri mlioifanya. Na pengine mkutano huu kuna Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar hapa. Pengine atakapotoka hapa naye kwake atakwenda kufanya hivyo hivyo. Nasi tuko tayari kuja na kuwasaidia. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba mkutano wa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu na viongozi wengine wote wa serikali sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.